Agosti 7 mwaka 2015, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amefungua rasmi barabara ya Ndundu Somanga inayounganisha mikoa ya Lindi na Mtwara katika barabara kuu inayounganisha mikoa ya kusini ya Lindi na Mtwara kwenda Dar es Salaam na nchi nzima. Ujenzi wa barabara hii ulioanza tangu mwaka 2009 umegharimu shilingi bilioni 77 kwa ufadhili wa Kuwait. Ujenzi huu umechukua muda mrefu kutokana na changamoto kadhaa, kubwa ikiwa ni matukio yasiyokuwa ya kawaida ya wamiliki wa kampuni za ukandarasi na wahandisi washauri kupoteza maisha. Katika sherehe ya ufunguzi wa barabara hii iliyofanyika katika kijiji cha Marendego, Waziri wa Ujenzi Dr. John Pombe Magufuli akatoa taarifa ya ujenzi wa barabara hiyo pamoja na barabara nyingine kadhaa ambazo zimejengwa na serikali ya awamu ya 4 kwa mafanikio makubwa.
Barabara ya Ndundu Somanga yenye urefu wa kilomita 60 ndiyo sehemu pekee iliyokuwa imebaki kujengwa kwa kiwango cha lami kwa barabara yote ya Dar es Salaam Kibiti Lindi hadi Mingoyo yenye jumla ya kilomita 508. Sehemu ya barabara hii ilichelewa kukamilika kutokana na sababu mbalimbali ambazo bahati nzuri Mheshimiwa Chief Executive amezieleza. Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa barabara kutoka Ndundu hadi Somanga kunaifanya barabara ya Dar es Salaam Kibiti Lindi hadi Mingoyo ipitike yote katika majira yote. Mheshimiwa Rais, barabara hii na wananchi wa kusini ilikuwa ni kero kubwa sana. Ilikuwa inafika wakati wa mvua, wananchi wanaotoka Mtwara, wanaotoka Lindi inabidi wapange safari zao kwenda Dar es Salaam katika kipindi cha miezi 6. Ukweli wananchi hawa walipata shida, lakini ni ukweli pia usiopingika, Mheshimiwa Rais, wewe ndiyo umekuwa mkombozi wao. Kwa sasa hivi magari yanayopita hapa, wananchi wa maeneo haya wanachagua wenyewe wapande basi gani. Yako mabasi yanayotoka Dar es Salaam yanaenda Mtwara na yanatoka Mtwara yanarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukanywa chai Dar es Salaam, ukala ugali wako au bwabwa Dar es Salaam jioni. Haya yote yamefanywa na serikali unayoiongoza wewe Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na ndiyo maana wananchi hawa wote waliokusanyika hapa kuanzia asubuhi wamekusanyika kwa heshima kubwa, wakitambua umuhimu wa juhudi zako na serikali uliyokuwa ukiongoza kwa kutimiza matakwa ya wananchi na hasa katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo uliahidi katika miaka 10 kuitekeleza. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wanakupenda na wataendelea kukupenda, na ndiyo maana sioni ajabu, ndiyo maana hata walikupa mke ukaoa huku huku Lindi. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wanakuthamini na nina uhakika hata katika kipindi chako utakapomaliza, hasa katika kipindi chako cha urais, kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Lindi, wataendelea kukuombea, watakuombea katika dini zote, ili uweze kuishi maisha marefu, ili uweze kuendelea kutoa ushauri kwa rais ajaye ambaye atapitishwa na wananchi kadiri watakavyoona wao. Nina uhakika Mungu atakubariki sana Mheshimiwa Rais. Umefanya makubwa. Lakini Mheshimiwa Rais, Kukamilika kwa barabara hii kunaifanya hii barabara iungane vizuri na mtandao wa Mtwara Development Corridor, na kwa hasa katika kuunganisha barabara ya kutoka Mtwara, Masasi, Tunduru, Songea, Mbinga hadi Mbamba Bay yenye jumla ya kilomita 888.6 ambayo nayo iko kwenye hatua mbalimbali. Ujenzi wa barabara ya Ndundu Somanga ambayo ina urefu wa kilomita 60 umetekelezwa kwa kugharamiwa na serikali unayoiongoza kwa asilimia 55 na mfuko wa Kuwait Fund, yani Kuwait Fund for Arab International Development kwa asilimia 31 na mfuko wa OPEC Fund, OPEC Fund for the International Development kwa asilimia 14. Tunawashukuru sana wafadhili hawa ambao kwa bahati nzuri wako hapa. Wafadhili hawa kuja kutoa fedha hizi kwa kushirikiana na serikali yako ni namna nzuri ya wewe Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete unavyojua kuzungumza na wafadhili. Lugha yako tamu kwao, unajua kuzungumza, na ndiyo maana wako wengine walikuwa wanazungumza hati wewe unatembea tembea kwenda Ulaya, kwenda Uarabuni. Usingetembea hata hizi fedha zisingepatikana.
Kwa hiyo sisi, Mheshimiwa Rais wetu, tunakupongeza kwamba matembezi yako yalizaa matunda ya kuweza kupata
msaada huu wa wafadhili. Wananchi wengi wa Tanzania wanafahamu ukiwa mwanaume wewe kazi yako ni kukaa nyumbani tu, hutokitoki hata kwenda kwa jirani, hata mke wako atakuuliza kwamba wewe huna hata marafiki. Ni vile vile hata ukishakuwa rais ukawa unakaa ndani tu umejifungia, haya huwezi ukayapata. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, uliweza kutoka ukatafuta misaada kwa ajili ya Watanzania, na misaada hiyo imeonyesha matunda yake. Na bahati nzuri misaada hiyo na mikopo hiyo uliitumia vizuri, na ndiyo maana wawakilishi wa Kuwait Fund pamoja na balozi wa Kuwait wako hapa katika kushuhudia namna nzuri ya misaada hiyo na fedha zao zilizotumika. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu uliitumia vizuri, leo wameamua kutoa fedha zingine za kutengeneza barabara ya jumla ya kilomita 85.5 kutoka Nyaua hadi Chaya, ambayo nayo wataifadhili kwa kujenga kwa kiwango cha lami. Sisi tunakupongeza Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa sababu ya haya mazuri unayowafanyia Watanzania. Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Rais wetu, nataka niseme kitu kimoja. Katika utawala wako wa miaka 10 hukuwabagua Watanzania, hukuwabagua hata katika maeneo yao, hata katika majimbo ambayo yalikuwa yanaongozwa na vyama tofauti, wewe ulipeleka misaada na maendeleo. Hukuwabagua Watanzania kwa makabila yao, hukuwabagua Watanzania kwa dini zao, hata kwa sura zao. Uliujenga Utanzania kweli kweli katika miaka 10 uliyokaa madarakani. Utakapomaliza muda wako, mimi kama waziri wa ujenzi ninakuomba uendelee kumshauri atakayekuja baada ya wewe aendelee kutekeleza hayo ambayo mazuri umeyatekeleza kwa ajili ya Watanzania, naye asiwabague Watanzania, asiwabague Watanzania kwa sababu ya dini zao, Asiwabague Watanzania kwa ajili ya maeneo yao, asiwabague Watanzania kwa ajili ya sura zao au itikadi zao za vyama. Aweze kuwatumikia Watanzania wote kama ambavyo ulifanya wewe, na ulifanya hivyo kwa sababu umelelewa vizuri na chama kilichokulea na kukukuza, Chama cha Mapinduzi. Ninakupongeza Mheshimiwa Rais. Mradi huu Mheshimiwa Rais umegharimu jumla ya bilioni 76 na milioni 919 na 725 na 494.8, ambapo shilingi bilioni 71 na milioni 448 na 20 na 548.8 zimelipwa kwa mkandarasi. Milioni 4,000 bilioni 4 na milioni 172 na 831 na 790 zimelipwa kwa mhandisi mshauri, na bilioni 1 na milioni 298 na 873 na 356 zimelipwa kama fidia kwa wananchi walioathirika kwa ujenzi wa barabara. Mheshimiwa Rais, miradi mingine iliyokamilika katika kipindi chako na ambayo iko katika ukanda wa Pwani Kusini ni pamoja na ujenzi kwa kiwango cha lami wa sehemu ya barabara ya Somanga Matandu kilomita 33 ambayo nayo ilishakamilika, na Ngurukuru Mbwemkuru kilomita 95 nayo ilishakamilika, na Mbwemkuru Mingoyo kilomita 95 nayo ilikwisha kamilika na iligharimu kwa 100% fedha zilizotolewa na serikali. Sambamba na kukamilisha ujenzi wa barabara ya Dar es Salaam hadi Mingoyo yenye jumla ya kilomita 508, serikali imetekeleza na inaendelea kutekeleza miradi mingi katika ukanda wa kusini, yaani ukanda wa maendeleo wa Mtwara kama ifuatavyo. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, ningeomba nihitaji. Kuna ujenzi wa daraja la Umoja ambalo limeshakamilika na limekamilika katika kipindi chako. Ujenzi kwa kiwango cha lami kwa barabara ya Songea Namtumbo kilomita 72 ambao nao umekamilika. Ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Peramiho Junction Mbinga kilomita 78 ambao nao umekamilika. Upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ukarabati wa barabara ya Mtwara Mingoyo kilomita hadi Masasi kilomita 200 ambao nao umekamilika. Kwa sasa hivi hatua za ujenzi zinaandaliwa. Ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Masasi Mangaka kilomita 54 nao ambao nao umekamilika. Ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Mangaka Mtambaswala kilomita 65.5 unaendelea na mkandarasi yuko kule anajenga kwa kiwango cha lami. Ujenzi kwa kiwango cha lami wa sehemu ya Mangaka hadi Nakapanya kilomita 70.5 ambao nao unaendelea kujengwa kwa kiwango cha lami. Ujenzi kwa kiwango cha lami wa sehemu ya Nakapanya Tunduru kilomita 66.5 ambao nao unaendelea. Ujenzi kwa kiwango cha lami wa sehemu ya Tunduru Matemanga kilomita 58.7 ambao nao unaendelea. Ujenzi kwa kiwango cha lami wa sehemu ya Matemanga Kilimasera kilomita 68.2 ambao nao unaendelea na kandarasi yuko kule. Ujenzi kwa kiwango cha lami wa sehemu ya Kilimasera Namtumbo kilomita 60.7 ambao nao unaendelea kujengwa kwa kiwango cha lami na mkandarasi yuko kule. Lakini pia upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Mtwara Newala Masasi kilomita 221 umekamilika, na zabuni kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa sehemu ya Mtwara Mnivata kilomita 50 zimeshatangazwa na uchambuzi wa zabuni huko katika hatua za mwisho ili mkandarasi apatikane na kuanza kujenga kwa kiwango cha lami.
Uandaaji wa nyaraka za zabuni kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa sehemu ya Mbinga hadi Mbamba Bay kilomita 66 ambao utagharamiwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB nao unaendelea, na ADB wamekubali kufadhili sehemu hii kuijenga kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais, serikali ya awamu ya 4 unayoiongoza imefanya juhudi kubwa sana kuimarisha barabara katika kanda zote kuu za usafirishaji nchini. Juhudi hizo zinajumuisha barabara za kuunganisha sehemu mbalimbali za mikoa ya nchi pamoja na nchi jirani. Mheshimiwa Rais, katika awamu ya 4 chini ya uongozi wako, serikali imetekeleza na inaendelea kutekeleza miradi ya barabara yenye urefu wa jumla ya kilomita 17,762. Kati ya hizo barabara zenye jumla ya kilomita 5,568 zimekamilika kujengwa kwa kiwango cha lami na jumla ya kilomita 3,873 zinaendelea kujengwa kwa kiwango cha lami. Aidha, kilomita 4,965 zimefanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina na ukakamilika, na jumla ya kilomita 3,356 zinaendelea kufanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Gharama za miradi ya barabara zilizojengwa na zinazoendelea kujengwa katika kipindi chako zina jumla ya gharama ya shilingi trilioni 9.3. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini katika kipindi hicho chote, kwa sababu pamekuwa na miradi mingi inayotekelezwa, na si miradi ya barabara tu, lakini ya vivuko, ya madaraja na kadhalika, pamekuwa na ajira ya kila siku katika miradi ya watu zaidi ya milioni 1.3 ambao wamekuwa wakifanya kazi. Tunakupongeza Mheshimiwa Rais kwa juhudi hizi. Yako mengi yaliyofanyika, madaraja zaidi ya 12 makubwa makubwa yameweza kukamilika katika kipindi chako. Kwa kuyataja tu ni pamoja na daraja la Rusumo kule Kagera, Umoja Mtwara, Mwanhuzi Simiyu, daraja la Kikwete kule Kigoma, Nangoo kule Mtwara, Luhekeri kule Ruvuma, Mbutu kule Tabora, Mwatisi kule Morogoro, Ruvu kule Pwani, Nanganga Mtwara, Marigisu Mwanza na daraja la waenda kwa miguu kule Mwanza. Aidha, madaraja madogo madogo zaidi ya 7,200 yamejengwa na kukamilika katika kipindi cha uongozi wako. Madaraja mengine makubwa 7 yako katika hatua mbalimbali za ujenzi, ambayo ni daraja la Kigamboni Dar es Salaam ambalo limeshafika karibu 90%, daraja la Kilombero kule Morogoro, daraja la Kavuu kule Katavi, daraja la Sibiti kule Singida, daraja la Ruvu chini kule Pwani, daraja la Lukuledi tu Mtwara na Koro kule Dodoma. Aidha, madaraja makubwa mengine yako kwenye maandalizi ya kujengwa ambayo ni daraja la Momba, Mwiti, Simiyu, Wami, Ruhuhu, daraja jipya la Sarenda kule Dar es Salaam, daraja jipya la Wami chini, daraja la Pangani na daraja la waenda kwa miguu la Furahisha kule Mwanza. Mheshimiwa Rais, nikiyataja yote ambayo yamefanyika katika sekta moja tu ya ujenzi, katika barabara, vivuko na madaraja, tunaweza tukakesha. Ninachoweza tu kusema Mheshimiwa Rais, asante sana. Mheshimiwa Rais, wakati ukiingia madarakani, makusanyo ya fedha za mfuko wa barabara ambazo ni muhimu sana katika barabara zinazotengenezwa ili ziweze kufaniziwa ukarabati na matengenezo kwa kudumu kwa muda mrefu, makusanyo yalikuwa bilioni 73.08. Katika bajeti ya mwaka huu ya 2015, makusanyo ya fedha za mfuko wa barabara kutokana na juhudi zako zote ambazo umezifanya yatakuwa bilioni 866.63. Na kutokana na juhudi hizo, Mheshimiwa Rais, umeifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi tano katika Afrika ambazo kwa asilimia kubwa zimeweza kujenga barabara zake kwa kutumia fedha za ndani na kiasi kidogo kutumia fedha za wafadhili na mikopo mbalimbali.
Ni Waziri wa Ujenzi Dr. John Pombe Magufuli akitoa taarifa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete wakati wa sherehe ya ufunguzi wa barabara ya Ndundu Somanga uliofanyika Agosti 7 mwaka 2015. Imetayarishwa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Mimi ni Gerson Msigwa.
Tutaanza na Wizara ya Ujenzi na taasisi zake zote.